Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne.
Sawa sawa. Kwenye kuelekea ubingwa kuna mechi ambazo umezibakiza. Hiyo tunazungumzia sasa kwenye ligi kuu Tanzania bara.
Ndio.
Huwezi kwenda kuwa bingwa, kuna mechi lazima uimalize. Tunazungumzia tarehe 16 pale dhidi ya Simba Sports Club. Dabi ya Kariakoo wenyewe.
Hiyo sio dabi, hiyo ni mechi tu kama mechi zingine ambavyo mimi naamini kwamba nacheza tu kama mechi nyingine za ligi. Dabi ya Tanzania ni Yanga dhidi ya Azam. Hiyo ni mechi ya watani wa jadi. Mimi nakwenda kumfunga Simba. Simba mimi kumfikiria. Simba hata si mashabiki tukiungana tunaifunga. Beki Onyango. Babu Onyango kwanza anasinzia muda wote. Ukiangalia eti beki Kapombe. Kapombe kashachoka. Beki Shabalala, wewe mabeki wale hata mimi nipangwe pale namba 10 pale Simba nawafunga. Wewe Simba kuna timu mle hata tarehe 16. Tarehe 16 sisi hatumfikiri Simba. Sisi sasa hivi tunawazia kucheza na Manchester United, Arsenal, Liverpool, Manchester City. Ndio tunawazia sisi kwamba tunajipangaje kwenda kucheza na watu kama hao, lakini tumfikirie Simba. Simba sisi mashabiki jipanga tu tunamfunga. Simba timu hamna. Onyango kwanza anasinzia muda wote.
Unakera sana.
Usiku Onyango. Tena hiyo mechi natamani bodi ya ligi watokee usiku. Kwa sababu wale vibabu vile, kwa sababu pale kuna mzee Boko, kuna mzee Onyango, kuna mzee Inonga, wote wazee. Naona bwana.
Kama Onyango ameshazeeka, Simba anamng'ang'ania nini?
Anasinzia kila siku.
Wanadai Onyango ana nini? Onyango toka hapa mabao magoli mawili yale. Magoli mawili yalipigwa kwa Onyango yale. Hao yamepigwa kwa nani? Wewe Simba imeoza beki hawana. Watafute beki. Sasa wafanye usajili watafuta beki. Yanga inasajili wachezaji kwa gharama. Sawa, kwa gharama kubwa. Yanga inaeleweka toka mwaka 1935, Yanga inaeleweka kwamba ni timu iko juu. Wewe vipi bwana kuja kufananisha na Simba?
Sasa.
Wewe vipi bwana?
Sawa.
Waambie watafute beki, waambie wafanye usajili.
Wana taarifa na
Hawawezi kushindana na Yanga. Nasema hivi, Yanga ina wachezaji wa gharama, ina wachezaji wanaojitambua. Yanga timu. Wewe vipi? Na safari kombe hili tunachukua na shirikisho. Wakubali wakatae. Umeelewa baba?
Nadhani huyu mzee kuwepo alikuwa anapita njia. Nadhani wewe umemsikia, ni kweli Simba beki hawana. Ndio maana nikasema kwa mabeki wale wa Simba, sisi mashabiki tukijipanga, nisimame mimi Daudi, Frank Yanga, Jimmy Kindoki, asimame Ali Kamwe pale, asimame Aliwatani, asimame sio Hamduni kule, afu kwa asimame mtu kama hapa katikati viungo, labda asimame Mshamu, asimame Makame Akili Mali, asimame Akili F5 nani. Sisi mashabiki tu bado Simba tunamfunga. Simba ana timu ya kusema shindane na sisi Yanga. Timu yao imeisha, imechoka.
Sasa.
Simba imebaki jina. Kama wanyama Simba sasa hivi tunafananisha na fisi. Fisi ni mnyama ambaye hajui kuwinda, kazi yake ni kuvizia.
Sasa.
Ndio sasa hivi tunaweza tukasema tunamfananisha Simba kwa staili hiyo.
Umezungumzia chama lenu lile. Hivi kwenye lile chama lenu unadhani wewe pale Simba wanataka kukusajili pale kwenye timu yao?
Ndio.
Nani unataka kumweka benchi pale kutoka kwenye chama lenu lile la Yanga la mashabiki lile?
Pale mimi namweka Chama, namweka nje.
Chama.
Chama huyu Clatous Chama mimi namweka nje.
Huyu fundi huyu.
Huwa namuona fundi, labda fundi wa kujenga magorofa au fundi magari. Mimi kwenye mpira Chama namzidi. Mimi Chama yani ingia kabisa uwanjani pale Simba namtia benchi yule.
Wanakusikia wenye chama wao.
Nakwambia hivi, Chama hajui mpira. Chama hajui mpira. Wewe siku moja waambieni wale Simba, sema kwa sababu hawana hela kunisajili mimi Simba. Mimi ningetokea nafasi pap nikasajiliwa pale Simba, Chama pati namba kwangu. Anakaa benchi nakwambia.
Kafu anaingia kwenye zile rekodi, kumbuka kila wiki.
Nakwambia hivi ile pale rekodi kwa sababu mimi hawajaniona. Unajua kuna katika maisha kuna bahati. Umeelewa? Unaweza kawa mwingine kipaji chake hiki akatokea huko. Mimi mwenyewe nikicheza mpira Chama namweka benchi. Wewe Chama na ndo namba zangu zile namba 10, namba 7, namba 9, hizo ndo namba zangu pale. Mimi Chama ningemweka nje.
Sasa tumalizie kwenye sakata la Feisal. Feisal mpaka sasa hayupo kambini. Japo ishatoka kwamba kauli ya mwisho Feisal bado ni mchezaji wa Young Africans. Unadhani Feisal kuto kuwepo kwenye timu ni nani ambaye anaathirika? Ni mchezaji mwenyewe au timu ambayo inaathirika? Na unahisi ni wakina nani ambao wanampeleka Feisal huko ambapo mpaka leo sakata lake linakuwa halieleweki na linamfanya Feisal kuonekana kama hata kwenye timu ya taifa tunamuona kwenye kiwango ambacho hakiridhishi?
Kwanza anayeumia pale ni Feisal kwa sababu yeye ndo anayeumia zaidi pamoja na familia yake kwa ujumla. Lakini kikubwa ambacho mimi niseme niweke wazi kabisa.
Feisal amelogwa na watu wa Simba. Simba ndo wanamloga Fei, wanamvuruga, wamempiga jini muhemko, jimu kimuhemue. Yaani kwa kifupi Feisal kalogwa na mashabiki wa Simba. Simba ndo wamemloga Fei. Fei sasa hivi haelewi, yani anafanya jambo ambalo hata mwenyewe akishakaa baada ya dakika kadhaa anajijutia, kwa nini nimechukua maamuzi kama haya au kwa nini nimefanya hivi. Kwa hiyo kinachotakiwa Feisal sasa hivi sisi wa Tanzania tumuombee, hasa wale wenzangu wenye imani ya dini ya Kikristo. Tuhakikishe tunamuombea Feisal arudi katika hali yake ya kawaida, kwa sababu Fei kalogwa na mashabiki wa Simba baada ya kuona kwamba Fei kawafunga lile goli la Mwanza la Beauty Beauty na Simba ikaondoa Simba kwenye mashindano. Imeuma mpaka leo Simba kila siku wamehangaika, wamemloga Feisal.
Kwa sio mawazo yake yale.
Sio mawazo yake, Fei kalogwa. Akishapona Fei utaona katika hali yake ya kawaida atakuwa vizuri tu kama kawaida.
Sasa neno la mwisho kwa mashabiki wenzako wa Yanga kuelekea kwenye michezo ya shirikisho. Tunafahamu tayari Pyramid huyo hapa. Kitu kizuri ambacho umekiandika kwenye ukurasa wa Instagram, unaomba bajeti itoke mapema, mwende pia mkashuhudie mtanange.
Kikubwa tuendelee kusupport timu yetu, tuendeleze mshikamano wetu na tusidharau mechi hata moja. Kila mechi tuhakikishe tunakwenda uwanjani kusupport timu na vile vile tuhakikishe tuna support wadhamini wote walioidhamini Yanga kwa kununua bidhaa zao. Kama unavyoona nilivyopendeza hapa jezi ya Yanga, mdhamini wa haya, mdhamini wa kimataifa.
Mataifa kabisa.
Na vile vile kwenye ligi tununue jezi ambazo zenye nembo ya SportPesa na kadhalika. Tuendelee vile vile kusupport wadhamini wote kununua vingamuzi vya Azam TV, tuwe tunaangalia vipindi nyumbani mnaye kadhamini Yanga na wadhamini wengine wengine, na vile vile tusiache kuendelea kufuatilia J&R Mtita ambapo nao wamekuwa supporter kubwa sana kwenye Yanga, kuhakikisha kila habari za Yanga wanakuwa wao wanakuwa mwanzoni katika kuripoti matukio hayo. Hilo naomba tusiache kufanya hivyo. Yote kwa yote, hakikisha umefollow account ya DAUDI YANGA Instagram. Asante.
Sasa asante sana bwana.
Kutakieni siku njema.
Sasa.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Tuna walimu wenye weledi wanaofundisha masomo yote kwa lugha zote. Elimu ya michezo mbalimbali pia inapatikana. Tunamjenga mwanafunzi kwenye masomo ya ziada ili kumpa ujuzi wa kujiajiri. Tupigie simu namba 0754210812 na 0715210812 au tembelea tovuti ya www.sullivanprovostschools.ac.tz. Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote, kama vile tuna design na kushonea seat cover za magari aina zote. Tunauza na kufunga mziki wa magari aina zote. Tunauza na kufunga redio za kisasa, yani Android radio. Tunapatikana Mnazi Mmoja, mtaa Lumumba na Mchikichi. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina la K.D_car_accessories. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0715619525. KD Car Accessories. Car Accessories. Fa mchezo nini?